Nielekee moja kwa moja hadi Nakuru aliko ndugu yangu Evans Asiba, na nikiona kwamba ni siku nyingine tena ambapo walimu wa shule ya sekondari msingi wanaendelea na maandamano. Labda tufahamishe mengi baada ya siku ya jana, kuna mwangaza ambao wameanza kuupata ama bado hakuna lolote jipya, ndio maana wanaendelea na maandamano hayo?
Naam, Rashid, uliyosema ni hakika kwamba ni siku ya pili kwa wiki hii walimu hawa shule za sekondari msingi wakishiriki mgomo au maandamano wakitaka tu pengine ongezo la mshahara wao, pengine vile vile pia masuala tofauti ambayo wamekuwa wakizungumzia. Lakini moja kwa moja acha niseme nao, nikianza na kiongozi wao, pengine tu ukianza kwa kujitambulisha, tuambie leo Jumatatu mlikuwa na maandamano kama haya, leo siku ya pili kwa wiki hii, hali vipi?
Kwa majina yangu ni Fazul Mwangi, mwakilishi wa walimu wa JSS Nakuru County. Kama tulivyosema na tukapatiana makataa yetu, haturudi shuleni hadi wakati ambapo Teachers Service Commission na serikali ya Kenya itatusikiza, iconfirm teachers serving on internship on permanent and pensionable terms.
Yes. Kufikia sasa siku ya tano, wiki moja imekamilika, pengine mwito au sauti yenu ni ipi kwa serikali?
Okay, kuna mambo ambayo tumegundua kama walimu wa JSS ya kwamba ni kama serikali haikuwa na mpango wa kutuajiri kwenye kandarasi ya kudumu, kwa sababu tukiangalia kwenye bajeti there was no money that was allocated for the confirmation of JSS teachers. So we are asking, you are telling us you are going to confirm us. When are you going to confirm us? Yet you promised us no budgetary allocation. We have seen the allocation in the Ministry of Education. No allocation for 46,000 JSS teachers in the country.
Kuna wale ukizungumza hapa unasema kuna baadhi yenu ambao pengine wanapata niseme tu kwamba Wizara ya Elimu pamoja na wale walimu wakuu wanaowasimamia katika shule tofauti tofauti, kuna mmezungumza siku ya tano, wamewatafuta au hakuna lolote lilosema?
Okay, kuna wale ambao wameweza kututafuta, lakini wengi bado wamenyamaza kimya, and we are pitying the Kenyan child. We wonder why the government is sacrificing the Kenyan child, and we want to tell the parents, no learning that is taking place in junior secondary school in Nakuru County. The 11 sub-counties in Nakuru County, 2,419 teachers are at home, and we will remain at home until the time the government will heed to our demands.
Tupate sauti nyingine, pengine njoo tu tuseme na wewe kidogo, mwanadada, ukianza kwa kujitambulisha, tuambie hali vipi katika shule zenu ambao pengine ukianza kwa kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Cecilia Wangechi. Jambo la kwanza ningependa kusema hivi, hakujakuwa na learning ambayo imekuwa ikiendelea katika shule zetu, kwa sababu sisi kama walimu wa JSS tumetoka na tuko nje na tunaendelea na maandamano kila siku mpaka wakati serikali itasikia matakwa yetu na ikubali kutuconfirm na kutucompensate kama ilivyoagizwa na koti. Jambo la pili ningependa kusema ya kuwa mwajiri wetu ambaye ni TSC akubali kutii koti. Yeye anatuagiza tutii koti, lakini ilhali yeye mwenyewe hajatii koti. Tungependa kumhimiza aweze kutii koti. Na jambo la tatu, waache kushurutisha walimu ama kuwalazimisha kurudi madarasani kwa njia ya kuwatumia threats. Hiyo tunasema abadan katan, tumekataa. Tumekataa na hatutakubali walimu kukua forced kwa njia ya kutumiwa threats, kwa njia ya kuandikiwa barua za kuthreaten, kwa sababu ni haki yetu kukua hapa na kupigania haki zetu. Jambo la tatu ningependa kusema hivi, sisi tunataka wazazi wajue hakuna masomo ambayo inaendelea darasani. Hakuna masomo na mfumo wa CBC utaanguka iwapo wazazi hawatatuunga mkono, iwapo serikali haitatuunga mkono, kwa sababu sisi ni pioneers na tumeshikilia darasa ambalo ni pioneer class katika mfumo huu wa CBC. Kwa hivyo tunaomba serikali ikubali matakwa yetu na sio 26K teachers. Tunataka the 46,000 intern teachers wakuwe confirmed and compensated.
Haya basi, iwapo halitatimizwa mtakuwa mgomo siku kwa muda gani pengine?
Tutakuwa mgomo kila siku, kila siku, kila mwezi, kila mwaka mpaka serikali ikubali kusikia matakwa yetu na watuite kunegotiate. We want negotiations with the government. We want to be involved with the government. We want them to call us and ask us. We come to a negotiation table and we agree on something that is tangible for the Kenyan Teachers. A teacher must be respected. A Kenyan teacher must be respected. Mwalimu amekosewa hadhi, mwalimu amekosewa heshima katika nchi yetu.
Haya basi, Rashid, mliomsikia wawili hao wakiwakilisha sauti za walimu katika kaunti ya Nakuru, walimu 2419 ambao wanashiriki mgomo kutoka kaunti ndogo 11 wakisema kwamba hawatarudi shuleni pali, niseme tu kwamba kufikia pale ambapo serikali itatekeleza yale ambayo wanaona kwamba kwao ni haki na wanafaa kupata kulingana pengine na ile mahakama iliyoamuru kwamba wapate kupewa fidia ya mwaka mmoja ambao wamehudumu kaa wale wanafunzi walio nyanjani, na vile vile pia wakisema kwamba wote wapate nafasi ya kwa kandarasi ya kudumu, kwa Kiingereza permanent. Kutoka kaunti ya Nakuru nitakuwa nikirejesha kwako Rashid. Mimi Evans Asiba, kazi kwako Rashid.